Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in, Mwenyezi Mungu amemuumba kila mnyama daba kwa mai. Nabii Allah Adam yuko wazi, inni khaliqun bashara min tini, kwa udongo. Fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin, sujudieni moja kwa moja. Kwanza hapa isiweko mawazo ya wengine wanapotoa wadhi. Angalia Adam aliwashinda malaika, ambiuni biasmai haulai, wakashindwa. Mwenyezi Mungu akamwambia ambiuhum, wape waambie zitu gani hizi. Nabii Adam akazitaya zile zitu alofundishwa na Mola katika waallama Adam alasmaa kullaha. Baadhi ya ulama akamwambia Mola akamwambia basi msujudieni. Sijida ile haikuwa kwa ushindi wa kujua zile zitu, hapana. Toka alipoumbwa Nabii Allah Adam alikuwa amezie kuingia katika walaqad karramna bani Adam, na yeye alikuwa amezie kukirimiwa. Na dalili utaona Mwenyezi Mungu aliwaambia malaika, inni khaliqun basharan min tin fa idha sawaituhu, nikisa kumfanya sawa sawa na nikampuliza ruhu, msujudieni. Hakuna kufundisha vitu umezijua hakuzijua basi msujudieni, la, akisa kusimama tu faqa'u lahu sajidin. Hii ni nukta yatakayofahamike. Je, na mtume wetu huyu ni ule ule udongo uliotukuliwa akaumbiwa Adam na dhuria zake, na huyu mtume wetu alikuwa ni mtanga ule na mai yale. Ukipeleleza utaona si udongo ule wala si mai yale, kwa sababu Nabii Allah Adam aliulizwa, mata kunta nabiyya, lini wewe ulikuwa mtumi? Mtume wetu Muhammad aliulizwa, ya Rasulullah, mata kunta nabiyya, lini wewe ulikuwa mtumi? Mtume wetu akajibu, kuntu nabiyan wa adamu baina almai wat-tini, au inna adama lamunjalidun fil ardh. Mimi nilikuwa ni mtumi, Adamu bado ni mai na mtanga.
على الحبيب محمد.
Sasa je, aliumbwa kwa kitu gani? Sisi twajua tu kula daba, wanyama wote wameumbwa kwa mai, na mtume ni daba ameumbwa kwa mai. La, basharun la kalbashar, aliwekwa ni chombo tu cha kutiwa katika wale watu mpaka ai duniani, lakini si kwa mtanga hunu wala si kwa mai haya, ni kwa nuru. Aliuliza Jabir bin Abdullah al-Ansari kumuuliza Mtume, akhbirni ya Rasulullah an awwali shay'in khalaqahu Allah qabla al-ashya, kabla chochote, si Adamu, si kitu chochote. Qala ya Jabir, inna Allah khalaqa qabla al-ashya, kabla ya zitu zozote, nura nabiyika, nuru ya mtumi wako Muhammadin, tena min nurihi, kutokana na nuru maalumu walioiumba Mola kwamba hii ni ya Muhammad, sio min nurihi kwamba ilitoka kwa Mungu. Mungu hana mafungu, lakini aliumba nuru maalum, hii ni Muhammad. Nabii Allah Adam alitiwa ruhu Kufungua mato tu katika qawaimul arshi, matendreu, maguu ya arshi, tayari la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, jina la mtume liko kwenye maguu ya arshi. Nabii Allah Adam aliumbwa akatiwa peponi, akawa aona kwamba Mola khalaqa min kulli shay'in zawjaini, ndiwa wale walioko peponi ni mume na mke, tausi ni mume na mke, hata miti ni ya kiume na kike, kila kitu madamu ni shei basi nziwili ziwili, ila yeye ajiona ni yeye pekee. Hapo Mola akamuumbia, akamtolea mke ubavuni mwake, wa khalaqa minha zawjaha. Nabii Allah Adam akamuona alokiitwa Hawa, min alhaya au min alhayati au min alihtiwa, alikusanya kila kitu kizuri. Bila shaka Nabii Allah Adam alijitizama, aliona kifua chake. Bila shaka aliona kifua cha huyu hakifanani na chake na mengineyo yaliyobaki, akawa amevutika, ataka kumpekea mkono, ikaya nidaa, hoyo hashikwi bure, hoyo ataka mahari. Siku hizo hakuna kufu wala bangili wala dhahabu wala senti, hakuna vitu hizo. Hizo ni mpaka atakapokuwa duniani. Haya Rabbi, mahari yake ni kitu gani? Akaambiwa mswalie Mtume, mswalie Mtume. Na bila shaka alikuwa amezia kumuyua toka alipofunua mato, kaona katika arshi imeandikwa Muhammadu Rasulullah, alikuwa amezia kumuyua Mtume. Riwaya zatofautiana, wengine aliambiwa mswalie mara 3, wengine mara 100, lakini almuradi ilikuwa mahari ni kumswalia Mtume. Kuna riwaya hunena aliambiwa mswalie Mtume mara 100, kaswali mara 50 kachoka, akasema na nyingine nitamswalia. Ikawa ndio kuna ile suna muqaddamu sidaqi na muakhir sidaqi, mahari ya mwanzo na ya pili. Masail fiqhiyya haya tu, nisighurike mimi wala wewe nana ndio nikuoe, takupa mahari ya kumsalia Mtume bwana. Mtume Nabii Allah Adam alimuoa Hawa kwa sala ya Mtume, hata ukamsalia mara laki, haya haifai, haiswihi ndoa. Labda yeye mwenyewe yule mwanamke akamwambia, mimi nataka unioe na mahari yangu umsalie Mtume, hapo itasihi. Lakini umtake wewe, wewe ni 300,000 bwana za shilingi, si 300,000 za swala za Mtume. Mola akamuoza Nabii Allah Adam Hawa. Alikuwa hawezi Mwenyezi Mungu lao ataka amtole fahali kama yeye kisa kupambanwa. Kawambieni hao, alitolewa mwanamke. Na hawa watu ambia ulimwengu umeharibika, ndio hono sasa. Hata tukafanya namna gani, walan tardha anka alyahudu wala nasara hata tattabia millatahum. Pesa zatolewa za kutia hono uharibifu. Tuate hapo. Nabii Allah Adam alikula lile tunda, ikawa ni hikma ya Mwenyezi Mungu imepangwa ile toka azali, ule tunda iwe ni sababu utolewe kwenye pepo uende zako duniani. Akatoka duniani, peponi, akaitwa duniani.
Alipoletwa duniani, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatu, akapata zilma Nabii Adam. Kumbukani sana kalimatu nzitumbali na ile qala rabbuna dhalamna anfusana ni kitu mbali, hazifanani. Walipotoka kwenye pepo wote wawili walikinena, Mola, tumedhulumu nafsi zetu, tusamehe. Hapo akapata maneno Nabii Adam, ndio fatalaqa Adam. Hakupata Adamu na Hawa, walitubia wote wawili, wakanena sampuli moja wote wawili. Lakini baada ya hapo fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat. Soma Sunanul Baihaqi, ni kwamba kalimati za wenyewe Nabii Adam alimwambia Mola, ya Rabbi bihaqi Muhammadin illa ghafarta li, kwa haki ya Muhammadi ila unisamehe. Mola akamuuliza, na lile swala atakalifahamiki kwa walimu wawafundishe vijana. Mola akamwambia wama Muhammadu, hakumwambia waman Muhammad. Hapana, pana tofauti. Leo angalimuuliza waman Muhammad ilikuwa ni mtu, lakini wama Muhammad, nini hii Muhammad yajua? Akamwambia ya Rabbi, uliponiumba ukanitia na roho nikafunua mato naliona maktubu fil arsh la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, na ulinioza kwa mahari ya kumsalia ule nilomuona ameandikwa katika arshi. Mola akamwambia kwa sababu hiyo nimekusamehe dhambi zako zile za kula mti wa peponi. Walaula Muhammadun ma khalaqtuka, lau si Muhammad singekuumba. Usiende mbali wala sitanena labda nafanya propaganda kitabu changu cha nususi yako hayo utayapata. Riwaya nyingine Mola alimwambia lau si Muhammad singekuumba wewe wala arshi wala mbingu wala kursi wala chochote. Ndiye huyu hapa alotukusanya. Huyu aliumbwa kwa nuru, na nuru ya wenyewe yalikia wakati ikatoka. Siku moja alitoka Mtume imekwenda msikitini, Sayyidatina Aisha kainuka usiku yuwashona. Kushona kwa wenyewe ni usiku, na taa si hizi za kisasa, hata hizi za kisasa muda huzinyika, ni zile taa za mshororo zile za mafuta ya nazi au ni huwaka. Muda ikaanguka ile taa, moto ule ukakosekana, kukawa giza. Mtume kaya kuingia tu chumba chote chalimemituka kwa nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Sayyidatina Aisha kaitunda shindano, akatoa mashairi ni marefu, lakini kwa ufupi alimwambia, wewe ndiye msafi mwenye kung'ara ulioepushwa na kila maovu. Mtume kamwambia Aisha, ni kweli hayo ulionena kwamba mimi ni msafi na mimi ni nuru, na muovu ni mtu ambaye kwamba hatauona uso wangu. Wailun liman lam yara wajhi, meangamia mtu ambaye hataona uso wangu. Akamwambia Sayyidatina Aisha, akamwambia ya Rasulullah, kwani kuna mtu hataona uso wako? Akamwambia ndiyo. Man taraka salata alayya, mwenye kuata kunisalia hataona uso wangu. Kwa ajili hiyo tusinene popote mbali wale, tuombe Mungu. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Na Mola alipotaka mtume wake asalie hakunena ya ayuhan nasu, alinena ya ayyuhalladhina amanu, hata hakunena ya ayyuhal mu'minuna. Hizi zitu nataka muzitie makini katika ubongo, mumtasulie mtu mpaka zingie. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna ala nabi. Wazi Mwenyezi Mungu ni wakae. Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu na swala ya mtume iko. Kwa kuweko Mungu na swala ya mtume iko. Huwezi kuuliza alianda lini Mwenyezi Mungu kumswalia mtume, sababu aya yatuambia yusalluna ni fi'lu amri tajaddudi istimrari, nenda katika Jurumi utaipata kwa uzuri zaidi. Toka Mola ni Mola na hakuna kuuliza Mola alikuwa lini Mola. Mola ni Mola na swala yafuatia. Malaika tu waliumbwa na wao wakaambiwa ya ayyuhalladhi wa malaikatuhu, na malaika zake. Kisa tukatiwa na sisi. Katika kutiwa sisi haikuya ya ayyuhal mu'minuna, ya ayyuhalladhina amanu, enyi nyinyi ambao kwamba zote zina mazingatiwa zile ismu mausuli na hazikuwekwa bure kwenye Qur'ani, zimewekwa kwa maana. Ya ayyuhalladhina, ya ayyuha, enyi nyinyi, alladhina ambao kwamba amanu, muloamini, msalieni mtume. Kwa ajili hiyo ukimwona mtu amsalia mtume mpe bishara kwamba amesuudika, na ambaye imeona alama za kwamba yeye ajikimbiza na swala za mtume, basi tumuombeni Mungu amuongoze, lakini haingii peponi. Man taraka salata alayya faqad akhta tariqa aljanna, Mtume tuambia mwenye kuata kuniswalia mimi huyo amekosa njia peponi. Sasa ni saa 7:30. Siku za usoni itabidi kuwe na mitingi mikubwa ya samina ya maulidi. Wakati hunu si wakati wa kina Habib Saleh. Wakati wa Habib Saleh ulikuwa ni mrefu, wetu sasa ni mfupi sana. Takupa dalili moja tu ya hadithi Mtume na hii tumaliza, la taqumu saa hatta takuna sanatu kashari, hakitosimama kiyama ila mwaka itakuwa kama mwezi, pa mwaka umekwisha. Wa yakuna shahru kalusbu'i, kama wiki tutaona mwezi umekwisha. Wa yakuna alusbu'i kalyawm, wiki itakuwa kama siku tu. Wal usbu'u kadharmati nari, kama kuwasha uto kibiriti tu, pop, uto kibiriti umewaka pa siku imekwisha. Sasa sisi tunasoma maulidi kama yale na zaidi ya yale, na zipokeo hizi na hizi, na wenye kuzungumza mashallah ni hawa na hawa, hazikunduki wakati wetu, wala hatuneni yaharibiwe maulidi au yapunguzwe maulidi, lakini ni mambo lazima tuyafikirie haya. Huu ni wakati sasa uchenda kwa wenyewe kutengeza saa, utakwenda kuzikuta saa za kizamani zote zatengezwa, maana zimekuwa ziko nyuma sasa, wakati watangulia. Na haya yaliyofanyika hapa yote ni dharura kwa kila mmoja alozungumza, walotoa zipokeo, walopiga matari, walosoma, na zote kwa hakika zataka kurakibishwa, lakini si hapa. Tukaeni tukifikiri lini tutazungumza, tuwaite na walimu wetu wa mahala mbalimbali, tuyaangalie masala kama haya. Kikubwa katika maulidi ni waadhi, ndio alituambia Habib Ali al-Habshi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Hauna budi waadhi, hata wengi tuambia siku sasa ndio maulidi katika waadhi insha Allah taala. Kukiwa swaliwa saa 7 na sasa saa 7:30, tumezidisha nusu saa, insha Allah isameheke. Na nalikuwa ninao wengi nimewafikiria na wao washiriki. Na kuna ndia nzuri ya maulidi kusoma mlango ukipokea. Hapa kuna hikaya toto lazima niitoe ya tarikhi, mtasamehe hata zikiongezeka dakika 5. Kwa nini yasoma maulidi mlango kipokeo? Hamuisi nyinyi? Muisi? Habib Ali al-Habshi kisa itakuwa kwa urefu siku hizo za Samain, za Samina.
Habib Ali al-Habshi aliyetewa maulidi akayasoma msikitini, zikashuka balaa ya kwanza kupiga matwari msikitini, lakini hapa hatutazungumza. Akawa soma mlango kipokeo, mlango kipokeo. Sababu maulidi wakati hono kabla kuya ya Habib al-Habshi yalikuwa ni maulidi ima tulikita maulidi ya Bajuri au maulidi ya Rama au maulidi ya Kiswahili. Mpaka leo maulidi ya wale ni mlango kipokeo, ni mlango kipokeo, ikiwa ni Barzanji, ikiwa ni Debi, ikiwa ni maulidi ya Nuni. Maulidi yalikuwa matatu tu siku za Habib Saleh. Maulidi ya Nuni ni ile ile Barzanji ya mashairi na Barzanji ya Nathri na Debi, kila mlango kipokeo. Sasa Habib Saleh alipotukua maulidi Habib Ali al-Habshi akaweka msikitini, ilikuwa hawezi kusoma kama ya Ali al-Habshi kule. Kule kipokeo ni mara mbili tu, kisa soma maulidi yote mlango mpaka mwisho. Yeye akaondosha akaweka mlango kipokeo, mlango kipokeo, kama haya yalikuwa yakifanywa, watu waenda Rama wanashime, na yeye akaweka mlango kipokeo, mlango kipokeo, mlango. Na haya tutakuwa na maoni nayo sisi, tuendelee namna hii nini au tufanye vipi? Hatutaki kubadilisha, ni sawa, tuweza tusibadilishe, lakini tukafanya ikhtisari. Mwenyezi Mungu atujalie khair insha Allah taala.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.